Ambapo nilienda shule nikajua kwamba kila mtu anajua. Nilivyorudi nikampelekea taarifa mama, huku nikilia sana. Baada ya kumwambia mama, mama naye kwa hasira akatoka pale akamfuata yule mwalimu. Waligombana sana kwa kweli. Ila yule mwalimu kama nilivyokuambia, yeye alikuwa hajui kwamba wenzangu hawajui. Yeye alikuwa anajua labda wanajua. Kwa hiyo ndio hivyo ikawa vile. Mama basi akachukua maamuzi ya kunihamisha pale shule, akanipeleka shule nyingine.
Ukahama shule.
Ni kama shule.
Uliniambia wakati uko sekondari, siku ya kwanza kabisa, sio kuingia sekondari, lakini kuna siku ya kwanza ambayo ulianza sasa kama kupata hedhi, kwa sababu umeniambia hedhi mpaka leo bado unaipata. Uliniambia ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa na changamoto na aibu kubwa ndani yake. Ilikuwaje?
Nakumbuka ile siku nilikuwa darasani. Nilikuwa darasani kwanza kabla ya kuwa darasani kama siku mbili hivi nilikuwa nyuma nyuma. Nilikuwa najisikia vibaya sana, tumbo lilikuwa linanikata. Tumbo liliniuma kwa siku mbili. Siku ya tatu yake sasa nipo darasani, nipo na wenzangu nimekaa. Nikaanza kusikia kitu kinatoka kama maji maji. Nikawa nashangaa hiki nini? Ila kwa sababu nipo na wenzangu nikawa ni vigumu sana kuinuka kwamba kujikagua. Ila nikawa sana nasikilizia chini chini. Hiyo nikawa kama ni siri yangu mwenyewe. Sasa nika nashangaa hiki nini? Kwa sababu kitu cha maji maji. Afu nilikuwa najisi nasikia sehemu ile ya kike ndio kama vitu vile vinatoka. Sasa muda ule ule kuna mwalimu akawa ameingia class. Alikuwa akitufundisha, akatufundisha, akatufundisha, akawa ni muda wa maswali. Sasa ikawa ni muda zamu yangu kusimama kujibu swali. Kama kawaida.
Yaani wewe ndio ulinyosha mkono sasa?
Hapana. Yaani kuna kama unavyojua kwamba watu wakinyosha mkono, wale ambao hawanyoshi mara nyingi ndio mwalimu anapenda kuwa point. Mwalimu akanipoint mimi kwamba niinuke nijibu swali.
Baada ya kunyanyuka
Kabla kunyanyuka kwanza nilikuwa najishauri sema nitafanya nini? Nimeshachaguliwa. Ikabidi niinuke. Baada ya kuinuka, shangaa wenzangu wanaanza kucheka, wakacheka sana. Sasa mimi nikawa kushangaa, wacheka nini? Kujigusa ndio ile hali ambayo nilikuwa naisikia, maji maji. Na mwalimu sasa kusikia vile vicheko akauliza nini? Huku akisogea sana akaanza kumwambia, ameloa, ameloa, ameloa. Ameloa na nini kwani damu? Mwalimu ndio kuja kuangalia pale, kweli damu. Akanitoa nje, kutoka nje nikamwambia mwalimu, ngoja nikajikagua. Akaniambia nikajikagua chooni. Kwenda chooni kujiangalia ni sehemu hii ya kike. Inatoka damu.
inatoka damu.
Siku ya kwanza kuangalia nilishangaa sana, afu kifupi niliumia afu mpaka nikawa nalia kwamba nikajishangaa nini
Ukafanyaje sasa?
nilichokifanya pale, kwa sababu nilijua nikirudi hivi kwa mwalimu lazima atanipeleka ofisini afu ataanza kunihoji. Nilikimbia, nilitoroka yani, nikarudi nyumbani kwenda kumwambia mama. Ndio mama nilipomwambia akaniambia, hiyo ni hali ya hedhi, kwamba period labda niseme hivyo. Yaani kwa kutangia siku ile ikawa mwisho wa mwezi hivi kanaenda kama wanavyoenda wanawake mpaka hivi leo. Ikifika tarehe naenda
Na hali zile zile huwa zinakutokea kama ambazo zinawatokea wakina dada, wanawake kwa ujumla. Ile makina sikiaga inakuja kwanza sijui na maumivu ya tumbo. Kwako pia inakuwaga hivyo au iko tofauti?
kama wao. Tumbo huwa linaniuma, naanza kuumwa tumbo siku labda siku mbili hivi, afu inatokea ile hali.
Lakini haifanyi kazi zingine hiyo sehemu ya kike.
Haifanyi kazi nyingine. Sehemu ya kiume ndo nafanya kazi.
Sehemu ya kutolea nani ni wapi ya kutolea mkojo? Unatokea kuna hiyo au kuna ya kiume?
Kwenye ya kiume sehemu hii nyingine ipo tu.
Hiyo yenyewe ipo tu. Ulivyokuwa mdogo, vile vitu vya kwanza kabisa ambavyo vilikuwa ni viashiria ambavyo vinakuonesha kwamba wewe uko tofauti kidogo, vilianzaje na uligunduaje?
Nakumbuka kuna siku moja nilienda kumuuliza swali mama. Maana alikuwa labda hivi nikitoka kiangalia labda hivi mtaani kwangu pale, labda kwa sababu kuna watoto labda unamkuta mtoto labda anaoga. Kuna siku moja nilimwona kuna mtoto anaitwa Miraji anaogeshwa. Hata kumwangalia naona, mbona yule ana sehemu moja ya kiume. Hata nikitembea hivi labda nikiona mtoto wa kike akiogeshwa ana sehemu moja.
Mtoto mwenzio.
Watoto wenzangu. Sasa nashangaa mbona wale wapo hivi? Kama ni moja, si huyu wa kiume ni moja, wa kike ni moja. Sasa mimi kanipelekea hiyo siku nikamwambia nikamuulize mama, mama mbona mimi nipo hivi? Mbona mimi na mbili afu wenzangu wote wapo tofauti?
Kimwangalia huyu ana moja, huyu ana moja. Na hii kitu nimeangalia kwa watu wengi. Jana mimi peke yangu tu nipo hivi. Ndio mama akabidi anielezee pale kwamba wewe mwanangu, mama akabidi anipe maneno ya matisho, ya vitisho kwamba nili niwe naogopa hata nisiweze kuonyesha kwamba wenzangu kwa jinsi nilivyo. Sasa akawa ananitisha sana. Na kweli mimi nimemuelewa.
Kwa alikujengea ujasiri wa ukufanye wewe usiwaoneshe wengine wewe upo katika hali gani na unapitia vitu gani.
Alinipa ujasiri na nikawa ninafuata kama anavyotaka yeye. Hata nikiona wenzangu hivi, maana kuna kibwawa, wenzangu wanapenda kwenda kuogelea. Mimi kwa hata nikienda nakaa pembeni.
Kuna kuogelea.
Na mara moja moja sana. Alikuwa ananishawishi sana. Njoo uoge, njoo uoge. Ila nilikuwa naogopa kwa yale maneno mama aliniambia.
Mtoto wa kiume mara nyingi lazima afanyiwe suna. Kwako ilitokea hiyo, na wakati inatokea ilikuwaje? Sababu mazingira kidogo ya kijijini, kama mtu haupati hiyo suna katika hospitali, kuna mazingira ya pembeni ya miji kidogo na mnakuwa watu wengi. Nielezee wakati unafanyiwa suna na kama umefanyiwa. Lakini
Suna nimefanyiwa. Na kijijini kwetu, yani mila yetu, suna unafanywa ni porini na kwa makundi yani. Yani kuna umri fulani ukifikia mnachukuliwa kama vijana wote wenye umri ule, mnaenda kufanya suna porini. Ila kwangu mimi ilikuwa ngumu kutokana na hali niliyokuwa nayo. Mama ilibidi amwambie mfanya tohara mmoja, ikabidi aje kunifanyia nyumbani. Ndio kama vile mimi nilifanya nyumbani, sikufanya porini kama wenzangu. Kwa hiyo mimi suna sikufanywa kimila. Ndio kama vile.
baba alishiriki kutaka kukua ukiwa mdogo kabisa. Alishiriki yeye pamoja na watu ambao wanatoka katika familia yake, yani ukoo wake yeye upande wa kiume. Nataka kufahamu mahusiano ya baba na mama mpaka sasa hivi yako vipi?
Baba na mama, mama siku ile alivyoondoka, siku ile alivyokimbia na mimi baada ya baba kutaka kuniua. Alivyoondoka ndio kama moja kwa moja kwamba walikuwa wameachana. Maana mimi hata babangu siye kumuona mpaka leo. Na mamangu amefariki mwaka jana.
Mama amefariki pia?
Mama pia amefariki mwaka jana.
Pole sana.
Asante.
Ni muda gani ambao ulikuwa umeanza sasa kujigundua wewe ni wa upande fulani, kwa sababu una jinsia mbili, ya kike na ya kiume? Inafika wakati lazima kuwe kuna kimoja zaidi ambacho unaenda nacho. Ni kipindi gani ambacho ulijigundua zaidi wewe ni wa upande fulani?
Pale nilipobalehe kuna dalili, yani pale nilipoanza kuingia hedhi. Muda mchache mbele nikawa nikilala hivi naota kama nafanya tendo na nikawa najichafua kabisa. Yaani kiufupi nilikuwa na yani upande wa kiume ndio ulikuwa unafanya kazi. Naweza kusema hivyo. Ndio nikawa vile. Kwa kila ile hali ikawa inaendelea kwamba nikilala hivi najichafua. Ndio hapo nilipogundua kwamba mimi ni mtoto wa kiume, yani sehemu ya kiume ndio inafanya kazi.
Kulikuwa kunatokea yale matamanio ya nani, ya kuanza kutamani sasa wasichana, au ulianza kutamani wanaume?
Ilifikia kipindi nikawa natamani wasichana. Na ile hali ya kwamba kujisikia kwamba kuingiliwa niko sina kabisa, haijawahi kunitokea. Nilikuwa mimi ikafikia stage sasa nikawa natamani wasichana.
Uliniambia ulipitia changamoto za kuachwa kwenye mahusiano kwa wasichana ambao ulikuwa unaingia nao, na ni wale ambao walifika hatua sasa wakajua situation ulionayo. Mara ya kwanza kabisa unashiriki tendo la ndoa na unaingia kwenye mahusiano na msichana, ilikuwaje?
Kwa kweli ilikuwa ni tatizo kubwa kwangu kwa kuachwa. Siku ya kwanza nakumbuka kuna msichana ambaye mimi mwenyewe nilimtongoza. Maana nikopo siwezi kutongoza msichana wa hapa hapa kwetu, yani kijijini kwetu, nilikuwa natoka mbali mbali. Nilikuwa kuna shughuli zangu nafanya kijiji cha pili. Kuna msichana ambaye nilikuwa anapita pita sana pale, nikamuelewa, yani nilimpenda, nikaongea naye vizuri, akanielewa. Basi nikaenda naye, kafikia siku sasa inabidi nifanye naye mapenzi. Maana siku hiyo ilikuwa ni mchana. Siku ya kwanza hiyo. Kaingia naye ndani vizuri.
Kuna huku kabidi tuanze kufanya mapenzi. Nilivua shati ya juu tu, chini suruali sikuweza kuvua.
Kwa nini hukuvua?
Kutokana na jinsi nilivyo, afu mwanamke alikuwa ajui mimi jinsi nilivyo, nilikuwa naogopa sana.
Ulikuwa unataka umfiche.
Nilikuwa nataka nimfiche kwa sababu nilikuwa sikuweza kumwambia mapema. Na nilikuwa naogopa nikimwambia kwamba atanichukuliaje. Basi ndio hivyo, nika nimevua tu shati, nika nimefungua zipu, nika nimeitoa. Alishangaa sana kwamba vipi vua, akaniforce sana nivue. Yaani kwa sababu nilikuwa namdanganya danganya kwamba nina haraka afu mambo mengine. Kwa siku hiyo kweli nilifanikiwa, nikatembea naye vile jinsi ilivyo.
Ulifanya hivyo hivyo bila kuvua nguo
Kwa siku kwanza sikuvua nguo.
na wala yeye hakuhisi chochote.
Yaani yeye hakuhisi kitu kwa sababu ila alikuwa anapenda sana, yani ananiforce sana na nivue. Ila nikamdanganya danganya pale kwamba nina haraka. Na kweli nilijizumu nafsi yangu, nilifanya naye mapenzi moja tu afu nikaweza kuondoka. Na ndio kwa mara yangu ya kwanza kufanya mapenzi. Basi hivyo ikaendaenda, siku nyingine ikabidi nifanye naye. Siku hiyo sasa
Ni huyo pia bado.
huyo ndio nilifanya naye mara moja. Mara ya pili sasa ikabidi nifanye naye. Siku hiyo ndo akaniforce sana nivue.
Ilikuwaje siku hiyo?